Ule muda wachezaji wa timu ya taifa Tanzania kufanya kweli na kupata matokeo kwenye mechi za ushindani ni sasa, kwa kuwa mashindano ya Kombe la Mataifa Afrika AFCON yapo mbele yao, huku ushindani ukitarajiwa kuwa mkubwa kwa timu zote. Kwa namna ambavyo kila timu inahitaji kufanya vyema kwenye mashindano hayo makubwa, ninaamini hata wachezaji wa Stars nao pia hesabu kubwa ni kufanya vizuri. Safari ya wawakilishi wetu hawa kwenye AFCON inaanza Januari 17 dhidi ya Morocco huko nchini Ivory Coast, mchezo ambao unatarajiwa kuwa na ushindani mkubwa kutokana na rekodi ya timu hizo kukutana mara kwa mara miaka karibuni. Benchi la ufundi la Taifa Stars chini ya kocha Adel Amrouche limeandaa vyema vijana wake kuhakikisha wanapambana mwanzo mwisho wa mashindano hayo. Tunaweza tusifike fainali, lakini kuingia hatua mtoano yatakuwa mafanikio makubwa kwetu na inawezekana kama kila upande utajitoa kwa kila kitu bila kutegeana. Kila mchezaji anapaswa kuzingatia mbinu alizopewa na mwalimu na mashabiki ambao watakuwa uwanjani kwenye mechi za Taifa Stars. Ni vizuri kushangilia mwanzo mwisho ili kuhamasisha wachezaji kupambana. Kunapokuwa na tukio kubwa kama hili, basi Watanzania tuungane, tuiombee timu yetu ya taifa ili iweze kufanya vyema na kuweka rekodi. Sasa tunapaswa kuwa washindani na sio wasindikizaji.